Pale ulipo ni matumaini yetu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, ikiwa ni siku 22 mwezi Septemba mwaka 2021.
Na bila shaka mtazamaji, jioni hii tumekuandalia mengi ikiwemo tume ya IEBC ambayo imetaja mwingilio wa kisiasa na kupunguzwa kwa bajeti yake kuwa vizingiti vikubwa katika utayarishaji wa uchaguzi.
Na mtazamaji, kando na hayo vile vile tumekuandalia taarifa kuhusiana na makali ya ukame ambayo yanaendelea kuhangaisha wenyeji wa kaunti za Wajir na maeneo mengi ya humu nchini, huku serikali ikitoa shilingi bilioni 2 kuhakikisha kwamba makali ya ukame yanakabiliwa vilivyo katika maeneo yanayoathirika.
Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia jioni hii mtazamaji, zikiwemo zile za siasa, biashara pamoja na spoti. KD yuko ndani ya studio kuhakikisha kwamba anakuletea hizo. Haya, karibu kwenye taarifa zetu. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Unapewa fursa pia mtazamaji kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter at KBCChannel1, at Betty Gatonye na at Ahmed Jumabalo.
Na mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Jumabalo. Karibu tuanze na taarifa yetu kuu.
Ann Wangechi ndiye mfasiri wetu wa lugha ya ishara jioni ya leo. Karibu mtazamaji.
Na Wizara ya Fedha imetoa shilingi bilioni 2 kwa juhudi za kukabiliana na baa la njaa kama alivyoagiza Rais Uhuru Kenyatta.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa anasema serikali itaendelea na mpango wake wa utoaji chakula cha msaada ukiwemo usambazaji wa pesa taslimu kwa familia katika kaunti zilizoathirika zaidi humu nchini.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amezindua utoaji wa msaada wa magunia 32,000 ya vyakula kwa mifugo katika maeneo yanayokumbwa na ukame nchini. Waziri huyo amezitaja kaunti za Wajir, Garissa, Mandera na Isiolo kuwa miongoni mwa zile zilizoathirika zaidi.
As we speak, 5 counties have gone into the alarm stage, meaning the drought is worsening with time. One of the biggest challenges is lack of water because of the failure of the short rains in October, December, and the long rains in May, in March to May. We have no water in most of these areas for the animals and the residents affected.
Kama njia moja ya kusaidia familia hizo zilizoathirika pamoja na mifugo yao, Wamalwa anasema kwamba serikali imetoa shilingi bilioni 2 kusaidia waathiriwa hao. Kufikia sasa, shilingi bilioni 1.5 zimetolewa kwa familia hizo kupitia mfumo wa pesa taslimu.
Assure the affected counties and the people, particularly the most vulnerable families, that the government of Kenya will not spare any effort or resource in this response to ensure we cushion them against the devastating effects of this drought.
The livestock is the backbone of the pastoralist communities and the main source of their incomes and livelihoods. Therefore, the really focus of our support as FAO in the context of the UN family to respond to the pastoral and the agro-pastoral communities and their immediate needs in terms of feed for their animals.
Muungano wa Umoja wa Mataifa na ule wa Ulaya unapania kupiga jeki juhudi za Kenya kusaidia familia zilizoathirika kwa kutoa msaada wa shilingi nusu milioni kila moja, huku Uchina ikitarajiwa kutoa msaada wa awali.
Most of this food will ensure is transported immediately to the most affected counties.
Nancy Okware, Darubini.